Kisha Ramadhani Nasir ataweza tupatia challenge kidogo ya kuwa waweza ukamuuliza suala au ukasoma aya kisha ukamuuliza akwambie ni sura gani na ni namba ngapi, yani aya ya ngapi na iko katika sura gani. Yani yeye amehifadhi, pia amehifadhi na namba za aya. Kwa hivyo hii si wengi ambao wanaweza kuhifadhi sampuli hii, ni wachache katika mahufadhi. Kwa hivyo atasoma kisha baadaye yeyote yule ambaye yuko tayari tanusha mkono, tasoma aya yoyote, alafu utamuuliza aya hii iko sura gani na ni namba ya ngapi. Yeye atakwambia inshallah hiyo iko sura fulani na namba yake ni hii. Na akiwa amepata utamwambia umepata, jazakallahu khair, umepata, jazakallahu khair. Yani akipata mwambie hivyo, hiyo ndio itakuwa furaha yake kubwa kuliko kunyamaza. Kwa hivyo tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Jazakallahu khair, barakallahu fik, shukran. Tayib, ni dauru ya kuuliza swala yeyote kwa jukwaa la upande wa kulia, jukwaa la mbele yetu hapa, na jukwaa refu kwa upande wa kushoto. Ikiwa yuko tayari, nyosha mkono usome aya, alafu utauliza ni sura gani na ni namba ya ngapi.
Nataka nisomee sura Al-Fatiha aya ya kwanza. Suratul Fatiha aya ya kwanza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ngoja, amepata? Alikuwa amemtegea, tusema kumtega mtu. Hawa hawategeki. Hawa watoto wa Sheikh Abu Hamza Markazu Dawa, kwa sababu wengi kati yetu sisi hapa wanafikiri kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya kwenye Qur'an. Aya inaanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Lakini bismillah ni aya katika Qur'an. Kwa hivyo ilikuwa ni mtego, lakini ameweza kuutegua. Shukran, jazakallahu khair.
Nataka unisomee Suratul Ra'd aya 5.
Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim.
Makosa. Suratul Ra'd aya 5.
Waqalu wa idha kunna turaban
Makosa.
Tunarekebisha kidogo Pengine katika kuuliza kuna makosa ama kijana wetu hajafikia kiwango hiko cha kuhifadhi. Kwa hivyo kwanza tumuulize mwenyewe, umehifadhi kiwango gani? Tutakuuliza Ramadhani Nasir.
Msahafu mzima.
Msahafu mzima. Taib, soma aya unayouliza. Soma aya umuulize ni aya ya ngapi na ni sura gani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibad.
32 katika Suratul Nur iliyoshuka Madina, sura 24.
Mashallah, jazakumullahu khair.
Ilikuwa bado hatujakuja sawa. Sasa umekuja sawa sawa. Umepata jibu lako eh? Mwanzo umetutatiza. Tayib, mwingine? Hakuna shida, simama hapa, mwingine atangojea, hivyo tutaingia namna hiyo. Atakuuliza, sio? Itabidi tusimame kidogo, mwenzetu atauliza, ametangulia. Tusiende mbali kwa sababu ya time.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faaqbalu ilayhi yazifun. Aya 94 katika Suratu Safat iliyoshuka Maka, sura 37.
Amepata eh? Au amepatwa. Kuna kijisichana hapa mashallah, hiki ataka kuuliza na yeye inshallah.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
29 katika Suratul Qasas iliyoshuka Maka, sura 28.
Ankosa.
29 katika Suratul Qasas iliyoshuka.
Yep.
Hapo sio.
Atasoma hapa.
Hebu soma tena.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
22 katika Suratu Yusuf iliyoshika Maka sura 12.
Ampata.
Amepata bwana, ilikuwa ni 22. Jazakallahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أنذرني إلى يوم يبعثون.
Sura tena.
قال أنذرني إلى يوم يبعثون.
Hizo ziko mbili.
Ha?
Asoma tena.
Ha? Mimi niko sawa? Niko sawa mimi. Iko moja peke yake. Ila yaumi yub'athun.
77 katika Suratu Sad iliyoshikamaka sura 38.
Aya 14 Suratul A'raf.
Ngoja. Hizi aya ziko tofauti. Qala andhirni iko moja peke yake. Kuna qala rabbi fa andhirni ziko mbili. Lakini aliuliza huyu qala andhirni, hiyo iko tofauti peke yake. Zako.
Atayib, ni tashabuhi kidogo ya aya, pengine ndugu yetu alikwenda sehemu nyingine. Tayib, ukiniuliza ni hapo hapo, usisonge mbele huko, Hapo uliposimama usisonge kwa sababu ya kamera ya ndugu yetu. Tayib, nafikiri tukimaliza hawa itakuwa basi, Wasije wengine inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. 114 katika Suratul Hud iliyoshikamaka na sura 11.
Mashallah, barakallahu fik Sheikh.
Jazakallah khair. Hapa kidogo nimepewa tambihi kidogo, naambiwa hawa waliosimama ni wengi. Sasa watatu watatu
Umri wako miaka mingapi?
watatu watatu,
14.
Nani?
Ramadhan Nasr.
yalla bismillah, sipoteze time. Watatu ondoke, wa kwanza ameondoka, wa pili yalla, aha, yule anayejificha pale, yalla, aiywa bas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل يومئذ للمكذبين.
Hizo ziko 11. Aya 10 katika Suratul Mutaffifin iliyoshikamaka na sura ya 83. Aya 15 katika Suratul Mursalat, aya 19, 24, 28, 34, 37, 40, 45, 47, 49 katika Suratul Mursalat iliyoshikamaka sura 77.
Takbir.
Tayib, mwingine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
20 katika Suratul Anbiya iliyoshikamaka na sura 21.
تكبير.
Sema amepata. Sawa sawa ni kusema amepata, alafu mwingine yalla.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fayadharuha qa'an safsafa.
Aya 105 katika Sura Taha iliyoshuka Maka na sura ya 20.
Amekosa. Amekosa.
Sura tena.
Fayadharuha qa'an safsafa.
Aya 106 katika Sura Taha iliyoshuka Maka na sura 20.
Aya moja
Na tano na sita.
Amepata.
Jazakallah khair. Ramadhan Nasir, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akulinde na akupe ufahamu mzuri ya kuweza kufahamu Qur'ani na vile vile